Kwa jina naitwa Oscar Lampard kama kawaida, shabiki wa Simba Sports Club. Mnyama, unyama ni mwingi.
Matokeo haya kwanza umepokeaje?
Matokeo ilikuwa kawaida yetu tu. Unajua si tupo hivi, tusipokufungia ndani tutakufungia hata nje.
Eh?
Si tupo hivi, tusipokufungia ndani tutakufungia hata nje.
Na labda tuambie sasa, wenyewe mashabiki wa Yanga wanasema kwamba mmeshinda kwa ni kama mmewabahatisha kwenye penalti.
She, kama una bahati mbaya ujue una bahati kabisa. Kwa hiyo kama tumekufunga huku na tutakufunga hata uwanjani.
Kwa hiyo ndio mmeanza hivi.
Ndio tumeanza, tunachukua vitu vyetu vyote ambavyo vimetoka. Alichukua ngao, akachukua ligi, akachukua kombe la Azam. Sisi tutabeba klabu bingwa, tutabeba ligi, tutachukua kombe la Azam na leo tumechukua ngao, ina maana tutalala bila neti kwa sababu tutamwaga ngao sisi.
Na nikongezee tu mna Super Cup msimu huu.
Msimu huu kwanza utakaojua tunacheza Super Cup. Ni kombe ambalo wanacheza watu wote ambao ni magiant. Na ndio maana hata vikao vikija vya kafu yeye hawezi kuhudhuria. Kwa sababu cha kwanza hawajui Kiingereza. Cha pili injinia kwao maili mbili alikuwa muuza muhogo tu. Ni rais aliyoajiriwa na mtu. Sawa, rais anaolipwa hela na mtu. Yaani kula yake injinia inategemea mtu. Sawa, sisi tuna rais wa heshima Mohamed Dewji. Bosi. Sawa, bwana Garibu mpaka auze magodoro. Godoro aliishi leo. Labda uwe na watoto 10 vikojozi. Lakini sisi tuna bilionea Mo anauza unga ngano, sukari, maji. Sawa bwana, bwana Garibu anauza magodoro. Magodoro hayaishi leo mpaka uwe na watoto 10 vikojozi. Kwa hiyo huwezi kushindana na bwana Mo.
Labda mashabiki
Hicho cha kwanza.
Yanga unawaambiaje?
Yanga wao wanakuja tu kwa sababu naona kabisa kuna dalili za kukimbia kwenye kumbi wetu wa Kidongo Arena hapa. Kuna dalili za kukimbia, maana leo tumeona kabisa vilivyoingia kwenye penalti wenyewe wameanza kutoka. Hapo tuna kipa yule pale kutoka Morocco hajadaka, Aishi Manula hayupo, tuna Aberi hayupo. Leo kadaka bwana mdogo kadaka penalti hizi. Kwa hiyo tunapoendea watakimbia kwenye ukumbi, ndio tumeanza.
Hii hapa kwenye msimu ujao tafsiri yake ni nini kwa Simba?
Yaani unajua tunajaribu kutengeneza timu mpya. Kama umeona tuna wachezaji wapya tumesajili, wanajaribu kuingia taratibu taratibu. Ndio maana unaona game hii tunabadilisha hawa, game inayokuja tunabadilisha hawa. Lakini tukiipata ile yenyewe Simba tunaitaka sisi, hakuna mtu atakayocheza. Kwa mfano tumeangalia game ya leo, tumegundua wana madhaifu mengi sana. Kwanza wanakamia wakicheza na Simba. Na ndio maana unaona wanapata tabu sana, yani wanaanguka anguka. Sisi tumejaribu kucheza mpira wetu dakika za mwisho. Sawa, tumejaribu kucheza mpira wetu. Kumiliki mpira unaweza ukatoka nao hata nyumbani.
Kuna shabiki ananong'oneza hapa anasema nani akamiliki mpira?
Ngoja nimjibu, naongea na mtu asiyejua wa Yanga. Kwa sababu gani? Ipo, ngoja nimjibu kwa sababu njoo, ngoja nimjibu.
Walikuwa
Ngoja amalize kuongea.
Ngoja nimjibu. Kama mnaweza mkaungana, muungane. Naongea na shabiki wa Yanga asiyejua mpira, sawa? Yeye anakalii Real Madrid anachukua UEFA kama sio mara 14 13. Katika hizo kuna kombe kachukua kama mara 7 zote kwa penati. Sawa? Wewe unaweza za ukamiliki vitu vya ndani haviwezi kufanya usilipe kodi. Sisi ndio wenye nyumba. Wewe umemiliki vitu vya ndani usifanye usilipe kodi.
Umesikia majibu yake?
Sijui umeshaelewa?
Hayo ndio majibu, bado hajatoa jibu.
Amekujibu, amekwambia,
Nani?
Nimemwambia hivi, yeye kamiliki, anasema kamiliki mpira na najaribu kumwambia. Yaani ukiwa umepanga hata umiliki vitu vya ndani vipi, kodi unatakiwa ulipe.
Umesikia majibu?
Ah, hilo ndio jibu. Hamna shida.
Shukrani sana.
Kaingia upepo, siwezi kubishana na hawa. Hawa kwangu watoto wadogo sana. Kama huwezi kuongea, huwezi kuimba.
mimi nachouliza kwanza, wamekuwa Waarabu bwana. Ile chupa kocha kaja kamuonyesha Diarra, kamwambia hii chupa unageuza hivi ya nini? Ile chupa mmekuwa Waarabu. Chupa ya maji ndogo ile ya afya. Kuna chupa imeonekana
Yaani mpira hamna, mpira hamna.
mjomba, chupa imeonekana mjomba, unakataa nini?
Unasubiri penalty. Kwenye ligi hamna penalty.
Sio mpira, ndio mpira wenyewe sasa.
Kwenye ligi hamna penalty.
Kwenye ligi hamna penalty vipi?
Yeah.
Wangezitoa basi mjomba, wangezitoa.
Msaidie, msaidie, msaidie. Yaani ipo hivi, kama hakuna penati na maana hakuna mpira. Sawa? Yaani penati ipo sehemu zote mpaka kwenye nziboli. Ukishika penati, mwelekeze huyo.